Mwanamume huyo akamsihi Yesu, kwa huruma zako mimi nipate ona. Akafanya tope akampaka macho, enda nawe ukaoshe Siloamu. Mwanamume huyo akamsihi Yesu, kwa huruma zako mimi nipate ona. Akafanya tope akampaka macho, enda nawe ukaoshe Siloamu. Wasiomwamini walijitokeza, ulikuwa kipofu ukiombaomba, na nikafanya hivi kapata ona. Twambie nasi tupate kumjua. Wasiomwamini walijitokeza, ulikuwa kipofu ukiombaomba, na nikafanya hivi kapata ona. Twambie nasi tupate kumjua. Sitaki kujua ilikuwa vipi, sitaki kujua ilikuwa aje. Ninalojua ndani ya moyo wangu nilikuwa kipofu, sasa naona. Sitaki kujua ilikuwa vipi, sitaki kujua ilikuwa aje. Ninalojua ndani ya moyo wangu nilikuwa kipofu, sasa naona. Kamchukua mume huyo kwa wazazi wake, wakaelezea alivyosema kwao. Wazazi kasema amekuwa mtu mzima, naye ajieleze jinsi ilivyokuwa. Kamchukua mume huyo kwa wazazi wake, wakaelezea alivyosema kwao. Wazazi kasema amekuwa mtu mzima, naye ajieleze jinsi ilivyokuwa. Sitaki kujua ilikuwa vipi, sitaki kujua ilikuwa aje. Ninalojua ndani ya moyo wangu nilikuwa kipofu, sasa naona. Sitaki kujua ilikuwa vipi, sitaki kujua ilikuwa aje. Ninalojua ndani ya moyo wangu nilikuwa kipofu, sasa naona. Ukristo wetu unayumbayumba sana kwa kusikiliza wasioamini. Mwamini Yesu pekee ndiye Masihi aliye na uwezo wa kutuokoa. Ukristo wetu unayumbayumba sana kwa kusikiliza wasioamini. Mwamini Yesu pekee ndiye Masihi aliye na uwezo wa kutuokoa. Ukristo wetu unayumbayumba sana kwa kusikiliza wasioamini. Mwamini Yesu pekee ndiye Masihi aliye na uwezo wa kutuokoa. Ukristo wetu unayumbayumba sana kwa kusikiliza wasioamini. Mwamini Yesu pekee ndiye Masihi aliye na uwezo wa kutuokoa.